Shirika la ECLAT Development Foundation kwa kushirikiana na Upendo Association la nchini Ujerumani limepanga kujenga shule ya sekondari ya wasichana ya bweni katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Shule hiyo itakuwa na madarasa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita, ikiwa ni hatua kubwa katika kuboresha elimu kwa wasichana katika eneo hilo, jamii ya kifugaji. Meneja miradi wa ECLAT Development Foundation Bakiri Angalia amethibitisha kuwa shule hiyo itakuwa ya ghorofa na inatarajiwa kugharimu mabilioni ya fedha hadi kukamilika kwake. Amebainisha kuwa ujenzi wake unatarajiwa kuanza kati ya mwezi Machi na Aprili mwaka huu, na ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka 2025 jiwe la msingi litawekwa huku majengo mengine yakiwa tayari kwa matumizi. Mkurugenzi wa ECLAT Development Foundation Peter Toima ametangaza kuwa shule hiyo itaitwa Tukuta Girls, ambalo ni jina la Kimaasai lenye maana ya upepo mwanana kutokana na eneo hilo kuwa na upepo mwingi. Ujenzi wa shule hiyo unatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu kwa wasichana wa Simanjiro, Manyara na Tanzania kwa ujumla. Hii ni habari njema kwa jamii ya kifugaji.
Ni mwenyekiti wa shirika la maendeleo la ECLAT ambalo ni shirika lenu katika wilaya hii na mkoa huu na nchi hii. Tuko na mshirika wetu, shirika la Upendo la Ujerumani, ambalo mwenyekiti wake ni huyu hapa Dr. Fred Haimba. Sasa kwa ratiba ya leo ya kazi zetu tumekuja hapa Terrat kuona eneo ambalo ninyi halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, lakini pamoja na kata ya Terrat na wananchi, baada ya ushirikiano na sisi mmelitenga na kwamba leo mnalionyesha kwamba ndilo eneo litakalotumika kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya wasichana itakayojengwa kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Kwa jina ninaitwa Kone Beneti Medu Kenya, mwenyekiti wa kijiji cha Terrat. Tunao furaha kubwa sana mbele yenu na mbele ya Mungu kwa kutukutanisha sisi wote hapa, na kwa kweli ni kazi nzuri, kazi njema. Sisi kama kijiji, baada ya kupata mradi huu tumefurahiwa sana, na nadhani kazi ambayo imekuleta hapa na washirika wangu na wengine wote ni kuja sisi tukabidhi eneo na kuonyesha.
The village
Tumefurahia huu mradi sana.
for the purpose. So they are ready and they are happy for the project.
Kwa tunakabidhi na eneo ambalo tunakabidhi ni eneo la eka 100,
And the land which is allocated has the size of the land is 100 acres.
na kijiji imepokea na imeshaandikwa mikutano zote za taratibu za kisheria zimeshafuata, tumemaliza.
And this land has been passed in all necessary legal village meetings and gatherings.
Kwa hiyo kwa kifupi tu sisi tuko tayari kukabidhi, lakini tupo tayari kushirikiana na ninyi mpaka mradi ukamilike.
So the community is ready to give land and is ready also to cooperate on whatever cooperation will be required.
Kwa hiyo tuko tayari.
So they are ready.
Kwa majina anaitwa Jackson Materi na mimi ndio diwani wa kata hii ya Terrat. Sisi baada ya kupata ile taarifa ile ya kwako ya kusema una nia kama tuna eneo kama tunaweza pata, sisi tulichofanya ni kufanya kile kinachowezekana na kinachotakiwa kufanya kwa kufuata taratibu za ardhi pamoja na shughuli zingine zote ili eneo hili iweze kupatikana na kuhitajia mradi huo, ndio tulichofanya na tumemaliza.
Ninyi ECLAT na Upendo, alama mliotuweke
Like he said yesterday, ECLAT Upendo
shule ambayo imetufanyia kama wilaya ya Simanjiro na Tanzania kwa ujumla ni alama ambayo itakayosahaulika.
Have been the outstanding stakeholders of the Simanjiro community development, and we are very, very important for them.
Na mimi niseme tu kifupi kwamba asanteni sana na Mungu awabariki.
So we thank you so much.
Mkurugenzi, nakushukuru umekuja sana sana.
Be blessed. And everybody, thanking everybody for coming.
Mheshimiwa diwani na wananchi na mwenyekiti wetu, asanteni sana, na wataalamu wote tuliokuwa nao, gavana, tarafa, tuko pamoja.
Yes, this is
Hii eka 100 iliyopatikana si haba, na sisi, mimi na mkurugenzi, tutachukua hilo la miundombinu Ya umeme lakini na maji. Tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba RUWASA watatia timu hapa na TANESCO watatia timu hapa.
And I'm very happy I got approval in Germany from a foundation to provide the funds for the school.
Ilikubalika kule Ujerumani kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii,
And together we can make it happen thanks to the community, to you,
na kwa pamoja tunaweza tukafanya.
to provide the land. Without the land, it is not possible to construct a school.
Tushukuru kijiji na jamii kwa kutoa ardhi, lakini na wote
The government supporting this idea.
serikali kuunga mkono,
As someone who is close to Maasai culture, I appreciate very much a secondary school for girls.
na kwa jinsi alivyo karibu na sisi, angependelea sana tuwe na sekondari ya wasichana.
So I think there is an urgent demand for more education, better education.
Ni hitaji la msingi katika kipindi tulichopo.
Naitwa Gracian Makota, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Simanjiro. Leo tuko hapa kwenye eneo hili la Terrat tukiwa tunakagua eneo ambalo wenzetu wa Upendo na ECLAT Foundation wanataka kutujengea sekondari, shule ya sekondari ya wanawake ya wasichana ambayo itaanza kujengwa muda sio mrefu. Kwa hiyo tulikuja kukagua eneo tuone jinsi gani ambavyo eneo hilo linafaa, lina ekari 100. Kwa hiyo tunao furaha kubwa sana kwa huu msaada wa ujenzi wa sekondari. Lakini niseme sisi kama wilaya Simanjiro tulikuwa tuna ndoto za kuwa na shule ya wasichana ambayo sasa shule hiyo ya wasichana ndio inakwenda kujengwa na wenzetu ambao wanakuja kutusaidia wakishirikiana na sisi serikali ambao tumetoa uwanja mkubwa na tutaendelea kutoa sapoti nyingine kama umeme na maji na mambo mengine. Lakini niseme tu kwamba kwa Simanjiro kupata shule ya wasichana ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji sana. Kwa jamii tulionayo, yapo mazingira ambayo yalihitaji tuwe tuna shule ya wasichana peke yake ambayo sasa ndio inakwenda kujengwa. Kwa hiyo niseme pamoja na uhitaji wa kuwa na wanafunzi wengi wa kike ambao wanaenda kujiunga na masomo, pengine kuna wengine ambao hawaendagi kwa sababu wanaonekana wataenda kujichanganya na wavulana. Sasa tutakuwa na shule ambayo itapokea wasichana peke yake, na hivyo wale ambao walikuwa wanashindwa kutokana na imani zao za kimila na nini kuona wanaenda kujichanganya na mambo mengine, basi watakuwa na imani ya kuleta watoto zao katika shule hii. Na tuna imani kubwa wale ambao walikuwa wana drop, kwa sababu shule hii itakwenda kuwa ya bweni. Wale ambao walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo, na wao vile vile watakuja watasoma hapa. Basi hatutakuwa na wasichana ambao wanaweza wakakosa masomo. Lakini tunawashukuru kwa sababu wameunga mkono juhudi za serikali za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejenga shule za wasichana katika kila mkoa. Sasa na hii nayo tunawashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa kuweza kumuunga mkono rais kwa kuweza kujenga sasa shule hii katika wilaya ya Simanjiro.
Naam, kwa kifupi tunaona shirika hili la ECLAT pamoja na Upendo katika mkoa wa Manyara, miongoni mwa wanufaika ni wilaya yako ya Simanjiro. Naona shule ziko nyingi kama Emboreti, kuna vio wamejenga. Unalipi kwa kifupi kueleza shirika hili?
Kwanza ni washukuru sana kwa sababu kweli ECLAT Foundation na Upendo wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa wilaya ya Simanjiro. Ni bahati ya kipekee kwa sababu Tanzania ni kubwa, Manyara ni kubwa, lakini Simanjiro peke yake tumekuwa wanufaika wakubwa sana wa miradi kutoka Upendo na ECLAT Foundation. Tunawashukuru sana na sisi tunaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha yale malengo yao walionayo katika wilaya yetu ya Simanjiro yanakwenda kufanikiwa. Ni wao wameamua kuona kwamba jamii ya Kimasai ya Simanjiro basi inufaike kwenye upande wa elimu, na sisi tunasema tunawashukuru sana, tutaendelea kupambana kushirikiana nao ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika miradi ambayo wanatuletea.
Okay. Pengine
Naitwa Gracian Makota, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Simanjiro. Leo tuko hapa kwenye eneo hili la Terrat tukiwa tunakagua eneo ambalo wenzetu wa Upendo na ECLAT Foundation wanataka kutujengea sekondari, shule ya sekondari ya wanawake ya wasichana ambayo itaanza kujengwa muda sio mrefu. Kwa hiyo tulikuja kukagua eneo tuone jinsi gani ambavyo eneo hilo linafaa, lina ekari 100. Kwa Kwa hiyo tunao furaha kubwa sana kwa huu msaada wa ujenzi wa sekondari. Lakini niseme sisi kama wilaya Simanjiro tulikuwa tuna ndoto za kuwa na shule ya wasichana ambayo sasa shule hiyo ya wasichana ndio inakwenda kujengwa na wenzetu ambao wanakuja kutusaidia wakishirikiana na sisi serikali ambao tumetoa uwanja mkubwa na tutaendelea kutoa support nyingine kama umeme na maji na mambo mengine. Lakini niseme tu kwamba kwa Simanjiro kupata shule ya wasichana ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji sana. Kwa jamii tulionayo, yapo mazingira ambayo yalihitaji tuwe tuna shule ya wasichana peke yake ambayo sasa ndio inakwenda kujengwa. Kwa hiyo niseme pamoja na uhitaji wa kuwa na wanafunzi wengi wa kike ambao wanaenda kujiunga na masomo, pengine kuna wengine ambao hawaendagi kwa sababu wanaonekana wataenda kujichanganya na wavulana. Sasa tutakuwa na shule ambayo itapokea wasichana peke yake, na hivyo wale ambao walikuwa wanashindwa kutokana na imani zao za kimila na nini kuona wanaenda kujichanganya na mambo mengine, basi watakuwa na imani ya kuleta watoto zao katika shule hii. Na tuna imani kubwa wale ambao walikuwa wana drop, kwa sababu shule hii itakwenda kuwa ya bweni, wale ambao walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo na wao vile vile watakuja watasoma hapa. Basi hatutakuwa na wasichana ambao wanaweza wakakosa masomo. Lakini tunawashukuru kwa sababu wameunga mkono juhudi za serikali za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejenga shule za wasichana katika kila mkoa. Sasa na hii nayo tunawashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa kuweza kumuunga mkono rais kwa kuweza kujenga sasa shule hii katika wilaya ya Simanjiro. Kweli ECLAT Foundation na Upendo wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa wilaya ya Simanjiro. Ni bahati ya kipekee kwa sababu Tanzania ni kubwa, Manyara ni kubwa, lakini Simanjiro peke yake tumekuwa wanufaika wakubwa sana wa miradi kutoka Upendo na ECLAT Foundation. Tunawashukuru sana na sisi tunaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha yale malengo yao walionayo katika wilaya yetu ya Simanjiro yanakwenda kufanikiwa. Ni wao wameamua kuona kwamba jamii ya Kimasai ya Simanjiro basi inufaike kwenye upande wa elimu, na sisi tunasema tunawashukuru sana, tutaendelea kupambana kushirikiana nao ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika miradi ambayo wanatuletea. Kwanza ni wasihi ndugu zangu wa Kimasai wanaozunguka mradi huu wajitahidi sana kuja kutoa ushirikiano mzuri kwenye ulinzi wa mali ambazo zitawekwa hapa wakati wa ujenzi, lakini kwenye kushiriki kwenye ujenzi huu tunajua kutakuwa kuna ajira nyingi ambazo zitapatikana hapa, vibarua watapatikana hapa, basi waweze kuja kushirikini, moja ya faida ambazo zitapatikana kwa watu wetu. Lakini shule ikisha kwa eneo hili umesikia ni kitongoji ambacho kina changamoto ya maji. Shule hii ikija kujengwa hapa, manake kitongoji hiki watu watafaidika vile vile na maji na watafaidika na umeme. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ambayo tunasema shule hii itakwenda kusaidia sana kwenye kusogeza huduma kwa wananchi wetu.